Ya Mungu. Kusikia Mungu. Tulisema ni somo nyeti mno. Ni somo ambalo linahitaji kufundishwa katika mwili wa Kristo. Na wakati tulisema manabii wengi wanapoelezea namna ambavyo Mungu anasema na wao, wakati mwingine inatuchanganya. So tunachukua fursa kama hii na mapenzi ya Mungu kabisa kwamba watu wafundishwe kumsikia yeye. Maana Mungu ni Baba na angetamani sana watu wafundishe kumsikia yeye. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So ni somo nzuri, somo la maana mno. Huku mbeleni ndio tutakuwa tukisama kabisa. Kumbuka hata sijafika kuota. Bado hata sijafika kuota ya somo na tuko part 4D. Lakini sijafika hata kuota. So tunaenda mbali. So vumiliana tu ili upate vitu in details, upate ukamilifu wote. Glory to God. So tunajifunza kumsikia Mungu ikiwa ni part 4D leo. Chini ya somo lako tuna kipengele tuna flow nacho kinasema kutafakari neno. Kulitafakari neno ama kutafakari neno. Tulisema kwamba njia mojawapo ambayo Mungu anatumia kusema na watu wake ni maandiko matakatifu. Katika maandiko matakatifu kuna sauti ya Mungu ambayo iko wazi kabisa, ambayo mtu hawezi akaanza kujiuliza maswali kama ni Mungu anasema ama si Mungu. Unajua kuna maandiko mengine kwa Biblia ukisoma yanahitaji ufasiri kweli kweli. Yanahitaji umakini, uwe na akili safi kabisa, na inahitaji pia bidii, maana kuna kutoa jasho. Lakini kuna mengine maandiko kwenye Biblia hayahitaji jasho. Mfano, omba bila kukoma. So unatakaje? Unaanza kuleta mbwembwe mbwembwe kwamba hapa kuna ufunuo mwingine. Omba bila kukoma iko wazi. Hallelujah. Glory to God. Omba bila. Lingine nilisema ni nini? Eh? Mwende kote kote mkafanye mataifa yote kuwa enendeni. Ni kitu unataka tena kuoji. Enendeni iko wazi. Kufanya uinjilisti hauhitaji kuuliza ati Mungu anasema tufanye uinjilisti ama tusifanye. So kwenye maandiko ndio tunasoma tunapata ombeni bila kukoma, enendeni mkafanye mataifa yote. Na lingine tulisema nini? Mtembee wa upendo. So kumpenda ndugu kanisani ni swala tena nataka kuuliza, sijui Mungu anataka nimpende ama nisimpende. Tayari neno limeshakuakisa kwamba uenende katika upendo. Nakumbuka Biblia inasema kwamba upendo unafunika wingi wa nini? So huwezi ukajilimbukizia makosa ya mtu. Glory to God. Lingine, msiache kukusanyika. Haleluya. Alafu unaanza kujiuliza Mungu anataka niende kanisani ama nisiende kanisani? Yaani unakuwa tu wewe hauna ufahamu wa Biblia, haujasoma Biblia, haujafundishwa vizuri. Hati unaoji. Umeamka asubuhi Jumapili, alafu unaoji kwamba Mungu anataka niende kanisani leo ama leo anataka nilale. Alafu unangojea.
Unaweza kuhoji na akili yako usiende Mungu.
Yes. Unaweza ukaoji na akili yako ikakwambia usiende na ukasema Mungu. For example, mama wakati mwingine akisikia mwili umechoka choka, tunaanza kutembea kwa imani, anaangalia angalia simu kama tajiri anaweza kuwa ameandika kwamba kesho usiingie job. So watu wanafikiria pia ati ukianza kuwasawasa Sunday asubuhi, hata kama kuna kaunyevunyevu kamfua, ati Mungu anataka leo niende kanisani. So unangojea ka simu, unangojea ka message. Ati Mungu ataandika ka message kwamba we tulia leo. Itawezekana? Haiwezekani. Glory to God. So si swala la kuoji kwamba niende kanisani ama nisiende. Msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine ambao hawapendi makusanyiko ya waamini. Glory to God. Jambo lingine Kumbe hii inaonyesha kumbe unajifunza vizuri na unashika maneno. Jambo lingine ni hizo tu. Alafu namna nyingine ambayo Mungu anatumia kusema na sisi tulisema ni ushahidi wa ndani. Glory to God. Ushahidi wa ndani unafanya kazi pamoja pia na neno la Mungu. Maana ushahidi wa ndani haukinzani na neno lililoandikwa. Haleluya. So ukisikia, unasikia ina kutokea ndani sauti ya Mungu inakwambia nini cha kufanya. Glory to God. Hata unaweza sikia tu unasukumwa na ushahidi wa ndani kwamba mpigie mtu fulani simu. Na ukifanya hivyo kumpigia simu nakuta kwamba alikuwa anahitaji msaada wako. Glory to God. So pia katika neno la Mungu maandiko yanatuambia kulitafakari neno la Mungu. Haleluya. So kipengele cha kutafakari tulisema kwamba ni kulifanya neno la Mungu liwe karibu na wewe. Ni kulifanya neno la Mungu liwe kipaumbele kwako. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So tunapotafakari manake tunaleta neno la Mungu linakuwa karibu kwenye nia zetu. Unajua leo ukikasirika, mtu akikasirika, ni nini cha kwanza huwa kinatokea kwenye ulimi? Asuseme tu kwa sababu unajua wewe mwenyewe, ama usiniambie, lakini wewe unajijaji. Wewe wakati huo unakasirika, mtoto akikukasirisha, nini cha kwanza kinatoka? Ng'ombe wewe. Watoto wangu nani werevu, muite ng'ombe utajua ujui. Anamwambia ng'ombe huyu alisaliwa na wewe. So wewe ni ng'ombe pia. Glory to God. Hallelujah. So mtu akikasirika ni nini cha kwanza kinatokea? Matusi, si ndio? Mambo ya mwilini, si ni kweli? So kukasirika kupo ni mpango wa Mungu. Maana mtu akikasirika hawezi akatenda mapenzi ya Bwana, si ndio? So ikiwa wewe ni mtu wa kulitafakari neno la Mungu, manake neno la Mungu linakuwa karibu na kinywa na nafsi yako. So wakati nimekasirika, nikitaka kutoa tusi, neno la Mungu litafanyaje? Litanisuia. Haleluya. Litanisuia kutoa nini? Matusi katika kinywa changu. Glory to God. Kuna siku nilisema kwamba unajua kuna maneno ulishawahi ongea wewe mwenyewe. Kuna maneno umeshaiongea. Ukatamani kuyarudisha ndani lakini ukashindwa. Lakini ulikuwa umeshafanya nini? Ulikuwa umeshasema. So neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, hautatoa chochote ambacho kitakuwa nje na neno la Mungu. Maana neno la Mungu linakuguide, ni maelekezo. Haleluya. Linakupa instruction, linakufundisha, ni taa, ni mwangaza. Haleluya. Ni chakula. Ukishibisha nia yako na neno la Bwana. Hebu nitumie, ukishiba chakula, ukikula maharagwe na supu hii ya barabarani hii, ni nini ukikula vizuri vizuri na umekula ukifuatanisha kweli, kuna harufu itakuja pande zote, si ni kweli? Kuna kupumua kutatokea pande zote, wewe nielewe tu. Tumbo limefanya nini? Unatafuta ino ikoroke tumbo. So sasa chukulia mfano, umeshibisha nia yako neno la Bwana. Ni nini kitatokea? Ni mafunuo tu. Haleluya. Kuona mambo, maono. Yaani unaona mambo ya Mungu ni nyepesi. Unaona katika ulimwengu wa roho kwa sababu nia yangu imeshiba vizuri. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi Psalms 119 verse 103. Psalms 119 verse 103. Psalms 119 verse 103. Tusomewe ne? Nimesoma soma mpaka huku mbele nikaona inafurahisha sana. So tunaweza tukasomewa somewa tu tuendelee nayo tusikize. Na uteke tu sikio, ina maneno mazito humu ndani. Psalms 119 verse 103. Nasemaje?
Inasema hivi, mausia yako ni matamu sana kwangu,
Mausia yako ni matamu sana kwangu. Sunday tulisema mausia ya Bwana ni nini? Ni neno lake. Asante sana dada kwa kumbe ulisikia nikifundisha, ulishika. Mausia ya Bwana ni neno la Bwana. Glory to God. Hallelujah. Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Lakini wewe si unajua tu asali vile naye inakuanga tamu sana. Nikakuuliza kwamba kuku na samaki kitu gani kitamu? Yaani kwa utamu, yani kwa utamu, kusikia utamu kwenye ulimi. Kuku na asali. Ni asali. Ndio asali hautashiba, lakini asali naye ni tamu sana kuliko kuku, si ndio? So hakuna kitu kingine tunaweza tukalinganisha humu duniani cha mwilini ambacho ni zaidi ya asali. Ama? Ayo tumegonga mwamba. Ha? Nataka kuniambia chocolate. Keki. Maana hiyo keki pia inaundwa na sukari, si ndio? Na asali ina sukari ambayo imejitosheleza yenyewe. Yaani hawa wanyama wanafanya kazi ya maana sana. Wanapima sukari. Hakunanga asali ambayo ina sukari mingi na ndogo. Asali iko pale pale. Ukweli wewe si anza kusema hii asali round hizi hawa nyuki wametengeneza asali ajabu sana, hii ni kali, si nzuri. Kweli iko? So, mwandishi hawezi kufananisha neno la Mungu na asali kama hakuwa na Kenya naongea. Alifananisha kimakusudi. Glory to God. So hakuna asali fake, si ndio? Zile tu fake sema ni waje ile wa Masai wakati mwingine wanafanya mambo. Lakini asali inapotoka kwenye mzinga hakuna asali fake. Ni sawa na pia neno la Mungu hakuna neno fake, si ndio? Mpango wa Mungu, neno la Mungu tangu mwanzo ni milele. Ni kweli. Alichokisema last year ndiye atakisema leo na miaka inayokuja. Glory to God. So alichokisema kwenye kitabu cha Mwanzo ndio hicho hicho anasema kwa manabii, anasema kwa mitume wake na mpaka leo. Haleluya. Sema tu leo ndio mambo yamekuwa tofauti, watu wanafundisha kila ambacho hakikufundishwa na manabii pamoja na Yesu na mitume wake. Glory to God. Siku hizi watu wanafundisha hata kile Musa hakufundisha. Wanafundisha kuhusu mti wa uzima, mti wa matunda ya mti, ni matunda ya mti wa uzima na matunda ya mti wa mema na mabaya. Ni hivyo? Mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Siku hizi ukiangalia kila mtu ana mafunuo tofauti tofauti. Wanafundisha mambo ya ajabu sana. Lakini ukweli ni kwamba kila ambacho Mungu aliwasilisha kwa Musa na Musa akatumia mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hicho hicho ambacho Musa alijua, aliona, alipokea kutoka kwa Bwana, hicho ndio kinafaa kihubiriwe leo. Haleluya. Haiwezi kuwa Musa alimaanisha mti wa uzima hivi na leo unatuambia mti wa uzima ni hivi. Jameni, glory to God. So mausia ya Bwana ni zaidi ya asali. Ni zaidi ya asali. Alafu anasema, aendelea.
104.
104, yes.
Anasema kwa mausia yako najipatia ufahamu,
Kwa mausia yako nimejipatia ufahamu. So kwa neno lako nimejipatia nini? Ufahamu. Ehe.
ndio maana naichukia kila njia ya uongo.
Ndio maana nachukia kila njia ya uongo. So inaonyesha kwamba mtu akijifunza vizuri neno la Bwana atachukia nini? Kila aina ya ubaya. Haleluya. Utachukia kila njia iitwayo njia ya uongo. Manake utachukia kila kitu chochote ambacho si mpango wa Bwana katika maisha yako. Haleluya. Glory to God. Haleluya. So ukiona watu wanafanya mambo fani fani ni kwa sababu bado hawajajipatia ufahamu wa kutosha katika neno la Bwana. Haleluya. Glory to God. So endelea.
5. Anasema hivi,
Tuendelee.
anasema neno lako ni taa ya miguu yangu.
Sasa umeona neno lako ni taa. By the way, watu wa Mungu, Biblia tulisema Biblia huwa inajifasiri. Kusoma Biblia alafu unaanza kutafuta fasiri kwenye akili zako, huonyesha vile ambavyo umepungukiwa sana. Hati unaanza kudhania hati hapa mahali mausia ya Bwana.
Mausia ya Bwana anaweza kuwa alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema nini? Lakini maandiko inajifasiri. Mausia ya Bwana anafika mbele anasema neno lako ni nini? Ni taa ya miguu yangu. So yale yale mausia anayatafsiri kwamba ni neno la Bwana. Haleluya. Na mwanga wa njia yangu. So neno la Bwana ni taa na neno la Bwana ni mwanga wa njia yangu. Haleluya. Glory to God. Sikiza. Haina maana neno la Bwana, ona. Neno lako ni taa ya miguu yangu. So usianze kuona miguu ya mwilini. Huyo mwandishi hawezi kuwa kabisa kabisa na akili yake mzuri, anaona tuna mwangaza wa kutosha hivi, alafu akuja kutuambia tena neno la Mungu ni mwangaza kama huu. Sasa mwangaza ndani ya mwangaza kutakuwaje? Glory to God. Sasa tuondoa miguu hii ya kawaida unaiona kwa macho yako. Hallelujah. Glory to God. Wewe unajua before mtu afanye kitu kinaanzia wapi? Ndani yake. Hallelujah. So neno la Bwana linamulika wapi? Ndani. Hallelujah. Nilikuambia hakuna kitu kinaitwa dhambi ya yaani hii dhambi nimefanya tu kwa sikuwa nimekusudia kufanya. Dhambi zote unaweza zifanya, kwanza ndani yako ulikuwa umehisi kabisa unachokifanya si kizuri kabla hujafanya. Hallelujah. So unapoenda kufanya, unakifanya tu ukijua kwamba hapa si sawa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So neno la Bwana ni taa miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nafsi ya mtu inaweza ikachukua njia isiyo ya Bwana. Hallelujah. So neno la Bwana linafaa limulike kwenye nafsi yako. Ukilijaza neno la Bwana, anasema kwa mausi yako nimejipatia ufahamu. Sasa inaonyesha kwamba nikijilisha neno la Bwana litanijaza ufahamu. So nia yangu itapokea mwangaza. Haleluya. Macho ya moyo wangu yatatiwa nuru kwa jina la Yesu. Paulo anawaambia kwamba macho yenu yapate kutiwa nuru ili mpate kujua. Haleluya. Kujua kwamba hili ni kosa, nahitaji ufahamu wa neno la Bwana. Taa neno lake limulike ndani yangu ili nipate kujua kwamba ninachotaka kuifanya si sawa. Haleluya. Glory to God. Anasema huyu ni Daudi bwana. Daudi ni mtu kweli. Nimeapa nami nitaifikiliza kuzishika hukumu za haki yako. Nimeteswa mno, e Bwana, uniuishe sawasawa na neno lako. Glory to God. Mtu ambaye hajajifunza neno la Bwana vya kutosha, mtu ambaye hana ufahamu wa neno la Bwana, anapitia mateso. Na mama amezungumza hapa, kama hujalisha nia yako neno la Bwana, kama hauna ufahamu wa kutosha kuhusu neno la Bwana, sikia anasema, e Bwana, anasema nimeteswa mno. Unahangaishwa na kila aina ya upepo wa mafundisho, unahangaishwa na kila aina ya magonjwa. Shetani anakutesa, anakuhangaisha hapa na pale, kwa sababu hata hujielewi wala hujijui. Haleluya, glory to God. Sasa anasema, e Bwana, uniuishe sawasawa na neno lako. Kumbuka Daudi hakuwa amekaliwa na roho. So anaposema uniuishe, unajua ni hali ya kukaliwa na roho, ni hali ya kufanywa kiumbe kipya. Haleluya. So neno hili limetimia katika Yesu Kristo. Sisi tulio ndani ya Yesu Kristo tumeuishwa pamoja naye. Haleluya. Tumefufuliwa pamoja naye, tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya. Anasema, e Bwana, usiridhie sadaka za kinywa changu. So kinywa ndio hutoa sadaka kwa Bwana. Kinywa ndio hutoa sadaka kwa Bwana. So unapotamka ukuu wa Bwana, unapotamka kile Bwana amefanya, unapotamka kile ambacho wewe huko ndani ya Kristo, ni sadaka kwa Bwana. Haleluya. Glory to God. Anasema na kunifundisha hukumu zako. Hukumu za Bwana tangu mwanzo. Mungu alikusudia nini? Haleluya. Glory to God. Nafsi yangu imo mkononi mwangu daima, lakini sheria yako Sikuisahau. Watendao uovu wamenitekea mtego, lakini sikuikosa njia ya mausia yako. Ayaya. Shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele, maana ndizo changamko la moyo wangu. So ni nini kinachochangamsha moyo wa mwanadamu? Ni neno la Bwana. Haleluya. Neno la Bwana linachangamsha moyo wako. Neno la Bwana ndio linakufanya ufurahi. Haleluya. Glory to God. Wewe kama unapenda kufurahi kwa sababu ya promotion kazini, promotion huisha. Kuongezwa mshahara alafu unafurahi, hiyo inaisha. Kufurahi kwa sababu na hela, hela zinaisha. Woo! Lakini mausia ya Bwana inachangamsha moyo wangu. Haleluya. Inachangamsha nia yangu. Nikikosa pesa leo nafurahi kwa sababu kuna kitu Bwana amefanya ndani ya maisha yangu cha milele. Haleluya. Ninapojiona katika mausia ya Bwana, ninajiona kwamba sitapotea kamwe kwa sababu niko mahali salama katika Yesu Kristo. So ndani ya mausia ya Bwana inanisaidia kuwa salama milele. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Namba 112 anasema hivi: nimeuelekeza moyo wangu nisitende amri zako daima, naam hata milele. Watu kama hao ndio wanafaa wapatikane kanisani leo. Baadhi Tauti hata ameliko watu wengi leo. Tauti ameliko watu wengi leo. Tauti yako amekaliwa na roho, lakini maneno anayoongea ni mazito. Tauti ya kuwa mtu akwenda kanisani Jumapili, Jumapili nyingine haonekani. Alikuwa anakuja Jumapili, kama ni Jumapili walikuwa wanaenda sijui, lakini walikuwa wanaenda kila wakati wanapokutanika. Hallelujah. Glory to God. 113. Watu wa kusitasita na wachukia, lakini sheria yako naipenda. Usitembee na watu wa kusitasita. Hallelujah. Hata kama mko kanisani, kuna mtu wa kusitasita, mtu ambaye ana nia mbili, mtu ambaye hana msimamo, usimfanye rafiki hata kama mnaenda kanisa moja. Glory to God. Ukimfanya rafiki atakuambukiza, utasitasita kama yeye. Mtu ambaye ugonjwa ukikuja amesahau kila anafundishwa kanisani, anaanza kusema unajua nini? Ugonjwa umetoka kwa Bwana. Kama umetoka kwa Bwana, kana ugonjwa wako uliotoka kwa Bwana, usinihusishe nikuombee. Haleluya. Maana kama Mungu ndiye ameleta ugonjwa, unataka niombe, sitakuwa nakinzana na mapenzi ya Bwana, nitakuwa napinga kazi ya Bwana. Haleluya. Kama ni Bwana ameleta, nahitaji kumwambia Bwana ongeza. Kama unasema na kunyenyekesha, nahitaji kumwambia Bwana bado hajanyenyekea, mfinyilie kweli kweli. Usitembee na watu wa nia mbili. Haleluya. Tulisema kama unatamani eneo la kuomba, tafuta watu wanaoomba. Haleluya. Tembea na wao. Lakini unafanya rafiki mtu ambaye ni wa kusitasita. Real kabisa. Huyu ni tauti atakaliwa na Roho. Na wewe una Roho Mtakatifu ambaye anakupa instruction, anakupa maelekezo. Watu wa kusitasita na wajugia. Haha. Kumbuka si juki kama juki ya kibinadamu yetu. Si juki, maandiko ya Biblia ni tofauti vile yanahitaji kufasiriwa. Si juki kama hizi juki zetu hizi. Haleluya. Maana hiyo Biblia inasema kwamba mtu akiwa ni ndugu ambaye amezoea kutembea katika mtembeo usiofaa na ameufanya huo mtembeo usiofaa kama maisha ya kawaida, mtu kama huyo Biblia inasema kwamba usichangamane naye. Haleluya. Paulo anasema kwamba lakini msimfanye kama adui. Haleluya. So si swala kumchukia ya kibinadamu umuone kama ni adui. No, bado ni muamini, bado ni mwana wa Mungu, lakini ni mwana wa Mungu anayetembea nje ya mapenzi ya Bwana. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndiwe sitara yangu na ngao yangu, neno lako nimelingojea, enyi watenda mabaya, ondokeni kwangu, niashike maagizo ya Mungu wangu. So inaonyesha watu ambao wanapenda kutenda ubaya wakikaa kwenye maisha yako wanaweza kukuzuia usitende mapenzi ya Bwana. Haleluya. Hata kwenye plot, kwenye kazi, kama kuna watu watenda mabaya, kama Kuna watu hawaenendi katika njia za Bwana, kama kuna watu hawapendi neno la Bwana, unakaa mbali nao ili upate kutenda mapenzi ya Bwana. Haleluya. Huwezi mtumikia Bwana katikati ya watu ambao hawampendi Bwana. Watakuzuia, watakupinga siku zote. Unahitaji kujipa distance ili upate muda mzuri wa kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. Glory to God. Haleluya. So anasema 116, unitekemeze sawasawa na ahadi yako nikaishi, wala usiniache niaibike matumaini yangu. Niaibikie. Wala usiache niaibikie matumaini, niaibikie matumaini yangu, si ndio? Ya, kweli kweli. Unisaidie nami nitakuwa salama. Tumeimbiwa salama hapa leo. So ni nani ama salama yetu iko wapi? Katika Kristo Yesu. Nje ya Yesu Kristo hakuna usalama. Salama ni katika Kristo. Hapo ndio tunaburudika. Hapo ndio tunatetewa. Hapo ndio tunapikaniwa. Haleluya. Haleluya. Glory to God. Anasema unisaidie nami nitakuwa nini? Nami nitasiangalia amri zako daima. Umewakataa wote wasikosao amri zako, kwa maana hila zao ni uongo. Wabaya wa nchi pia umewaondoa kama takataka. Ndiyo maana nimezipenda shuhuda zako. Mwili wangu unatetemeka kwa kuacha wewe. Mwili wangu unatetemeka kwa kukuja ya kukukuja wewe, kukuja wewe, kwa kukuja wewe. Kumcha Bwana yani. Nami ninasiogopa hukumu zako. Usiniache mikononi mwao wanaonionea. Tumeokolewa ama bado? Tumeokolewa ama bado? Tuko mikononi mwa nani? Mikononi mwa Bwana. So haya maneno Daudi alikuwa ni unabii ambao ulikuwa utatokea katika Kristo Yesu. So maneno ya Daudi is a prophecy, ni unabii kuelekea kile ambacho Kristo alikuwa atafanya. So usalama wa wanadamu duniani ni katika Kristo Yesu. Haleluya. Nje ya Kristo, my friend, hakuna usalama kabisa. Uwe mthamini wa mtumishi wako upate mema. Wenye kiburi wasinionee. Macho yangu yamefifia kwa kuutamani wokovu wako na ahadi ya haki yako. Kama zilivyo rehema zako, umtendee mtumishi wako, na amri zako unifundishe. Mimi ni mtumishi wako, unifahamishe, nipate kuzijua shuhuda zako. Ni nani wana siani maneno, uende mwenyewe uende uendelee kusoma. Haya ni maneno ambayo kila mwamini anafaa aombe Mungu kwamba Mungu nifundishe kujua neno lako, nifundishe kupokea ufahamu, nifundishe nijue shuhuda zako, nielewe kabisa wewe ni nani. Jifunue kwangu kweli kweli. Niache kutembea gizani. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So mausia ya Mungu ni nini? Ni neno lake. So neno la Bwana ni zaidi ya asali. So anatumia asali kama lugha ya picha, kwa sababu asali ni kitu tunakipenda sana. So anamaanisha kama asali ni kitu ambacho tunakipenda sana na kinaonekana tamu sana kuliko vitu vingine vyote duniani. So inaonyesha kwamba mambo ambayo tunaweza kuwa tunayapenda sana, tunafaa tujue kwamba neno la Mungu ni zaidi ya hayo mambo. Hallelujah. Glory to God. So penda neno la Bwana zaidi ya kila kitu kilichomo duniani. Hallelujah. Glory to God. So neno la Mungu ni bora kuliko chochote duniani. Hallelujah. Neno la Mungu ndio bora. Ni taa ya miguu yako. Deuteronomy chapter 8 verse Deuteronomy chapter 8 verse 3. Msomaji wetu fika pale kwa haraka please. Deuteronomy 8 verse 3.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate.
Akakulisha kwa mana. Yes.